Waswahili husema lawama sio mzigo. Hili moja kwa moja linaenda kwa kocha wa Young Africans Bwana Sead Ramovic. Baada ya kuingia klabuni hapo Young Africans kuendeleza nafasi ya pekee aliyoweza kuiacha kocha mwenye asili ya Kiargentina Miguel Gamondi. Kocha Sead Ramovic aliweza kuichukua nafasi hiyo mapema zaidi na kuanza kufanya maboresho katika vikosi vya Young Africans, na hatimaye tuliweza kuona yale aliyokuja nayo yalileta matumaini makubwa sana na kuwaleta pamoja kwenye furaha iliyopotewa katika muda mfupi mashabiki wa Yanga. Sasa mimi nikwambie tu leo tunayo habari nzito sana na tunaenda kuisema kwa pamoja hapa, kuiweka sawa na kuijadili chini mezani kwetu kwa nini Young Africans imeshindwa kuendelea na michuano ile ya kimataifa zaidi. Sasa kabla hatujaendelea, tumia muda huu mchache kuweza kujiunga nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo, kwa asilimia zote utakuwa umejiunga nasi na hautapitwa na habari hizi nyeti na habari muhimu kabisa za michezo pamoja na burudani. Sasa ukitazama zaidi vikosi vya Young Africans jinsi ambavyo vimesukwa na kuundwa, utajua kwamba ni vikosi vyenye ubora zaidi. Wachezaji bado ni wengi sana ambao wengine hata ukiwapanga vikosi vitatu vya Young Africans utapata vikosi tatu bora kabisa vya msingi, lakini inapokuja shida ni pale ambapo wanapokuwa na official match, wachezaji wengi wameonekana wa kujirudia rudia. Hapo sasa kumekuwa na komenti nyingi sana, maoni, lakini pia na makelele, lawama zimekuwa ni nyingi sana. Baadhi ya watu wamekuwa wakilaumu na kusema kwamba mwalimu Ramovic anakosea sana kwa haya ambayo anayafanya, labda kwa jinsi ambavyo vikosi anavyovipangilia. Hata katika mechi ya mwisho ile Yanga kuweza kufuzu kwenda huko kwenye hizo robo fainali za michuano ya CAF, lakini yeye aliweza kufanya vitu vya utofauti kidogo kwa kutoweza kuanzisha baadhi ya wachezaji ambao wangeenda kuleta matumaini na kuenda kuleta magoli mawili mawili, huenda hata magoli mengi kwa kipindi kile, kwa sababu watu walikuwa wametarajia kwamba mechi ile Yanga wataondoka wakiwa na ushindi wa kibabe zaidi, lakini leo mambo yalibadilika nyuma.